Anaitwa Beatrice Adagala. Wapi nyimbo yake? Karibisheni huyu mama na makofi. Haya, simama kidogo. Very good. Haya, mama, sema maneno ya Vihiga.
Wamama hai! Wamama mpo? Na wazee je? Wazee mko? Gen Z? Warembo mwa! Muli waramu? Chamge? Mount Elgon. Katikati. Katikati ya hapa ndio tunataka tutengeneze declaration. Declaration ya kusema Ruto two term, Ruto! Na Kapondi je? Hey.
Aendelee ni live.
Hey. Hey. Kapondi? Kapondi forever. Semeni Kapondi? Kapondi? Ruto naye. Imagine nimekuwa na yeye 2 hours ago. Akasema enda pale Kapsiro. Uangalie. Uone Kopsiro. Uangalie wanasema namna gani. What are they declaring? Na nimekuja nimekuta you are declaring Ruto. Kapondi. Kapondi. Hey, ripoti itarudi. Ripoti inaenda kurudi, ripoti nzuri. Ametuambia watu wa mlima, kwa sababu mna supply maji kule, inaenda kule chini, watu wa chini wanakunywa huko. Hapa mlima amesema anaenda kuleta tanki kubwa kubwa na nyinyi hapa mpate maji. Rais amesema vijana, vijana mko? Vijana mko? Mchukue vitambulisho. Mshike vitambulisho. Mregister kura IEBC na register. Tunataka ikifika ile siku ya kurudisha Ruto two term, kura ipigwe saa 12, Ruto asharudi State House. Mapema mapema. Na yule mkabila mwenye anatangaza ukabila, tumwambie namna gani? Yule mkabila tumwambie namna gani? Anadanganya Wakenya, atasimama. Ukiwa impeached, sheria ya Kenya iko clear, hakuna kitu utasimama mpaka miaka 10 ifike. Na miaka 10 ikifika atakuwa ako 110 years. Atasimama. Atasimama. Hata huyo mimi Adagala nikisimama na yeye nitacharaza yeye. Sembuse Ruto. Nyinyi mnataka mjukuu wenu achezewe? Mnataka achezewe? Tumng'oe hapa nimpeleke Vihiga? Mnataka yeye? Mtapenda mkabila amchezee? Mkabila aambiwe ukabila apeleke mbali. Sisi wa Kenya tunataka tusonge mbele. Na rais ametutuma akasema tukuje kuangalia kina mama. Wakina mama ndio kulinda jamii, wakina mama ndio walezi, wakina mama ndio wanalinda hawa wazee. Ukiona mzee akae smart kwa suit, mama amepikia yeye mayai na maziwa na chakula. Amesema tukuje tuinue kina mama kimaendeleo, tulete pesa, mfanye biashara. Pesa ikuwe wapi? Mama akienda saluni, si baba amepata tik? Bibi akienda saluni, si kijana amepata tik? Anafanya kazi mzuri. Si namna hivyo? Kwani unataka bibi mchafuchafu? Unataka mume mchafuchafu? Rais amesema tulete pesa, mfanye biashara, mfanye economic empowerment, wamama wainuke kimaendeleo. Si namna hivyo? Gandi gaweo. Si waongelesheko Kimaragoli. Gandi gaweo. Niende kuambiaje watu wa Vihiga? Mnipeleke salamu. Niwapelekee salamu. Na watu wa Mount Elgon pia mseme watu wa kule kwetu Munjoje wasikie. Mnasema Adagala naye wafanye namna gani huko? Gandi gaweo. Na huyu Faruku mnaonaje? Anatosha atoshi? Faruku hawezi sema tu sisi. Na yeye anatosha atoshi? Anatosha.
Si mnaona tunazunguka Kenya mzima. Muendelee kutuombea tu Kenya tukue na amani na tukue na usalama. Si namna hivyo? Na mimi pia mama wa Vihiga nikiwa boost na shilingi 50,000 ni mbaya? Ni mbaya? Mama wa nguvu. Si mnaona tunasema pesa mfukoni? Ndio wamama wanafanya tu hivi. Wanafanya tu hivi na pesa inatoka shop. Asante, Mungu atubariki.
Haya. Huyo mama vile ako sawa ama si sawa? Mnataka kuwa kama yeye? Hata nyinyi msikike. Kopsiro, hebu nisikie sauti zenu hapa. Sande sana. Wacha niite sasa MCS wetu. Unajua tunaongojea Papa wa Roma. MCS wetu wote mkuja hapa. Kianza na area MCA. Na ni ukifika hapa ni kuongea kuachia kitu akina mama. Wawelu area MCA. Choni.
Simoto.
Haya, karibisheni Bwana Simato kwa makofi.
Basi asante sana. Asante sana Mheshimiwa Faruk, viongozi, His Excellency the Governor, mbunge wetu na wabunge wengine na watu wa Chepyuka, mjambo. Ojamegei. Asante sana. Mimi nataka kusema tu machache, na wewe ulikuwa umemaliza na umesema mambo ya hospitali hii ya Kopsiro. Ile wakati mwingine hapa Mheshimiwa Faruk, Riggy G alikuwa hapa, nikamwambia, na kumbe yeye alikuwa ni mtu ya msitu, alikuwa ni mtu ya ukabila, hakufikisha maneno. Lakini leo kwa sababu umekuja, wewe ni kijana ya nyumbani, hii hospitali ya Kopsiro ni hospitali ambayo inachukua hii sehemu yote hii, katika population yake ni 50,000. Na hapa mtu akipata ajali mguu ifunjike, anaenda mpaka kule Webuye ndio apigwe x-ray. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Gavana, huko hapa na wewe Faruk, najua huko mbele wewe unafika kwa rais, uende na Mheshimiwa Excellency, sisi tunataka hii sub county yetu ikuwe elevated ili isaidie hii watu katika sehemu hii, kwa sababu ulikuwa umesema mambo ya mabarabara hiyo iliisha. Mimi naomba kwa niaba ya watu ya hapa, mambo ya hospitali hii, wakina mama wakitaka kujifungua, tuko na shida kubwa sana. Na mimi leo niko na furaha sana Mheshimiwa Kapondi na Faruk, kwa sababu mambo ya mabarabara leo mumesema rais ameweka mkono kupitia nyinyi. Mambo ambayo tunashukuru ni mambo ya mbolea. Faruk, hapa ukiona mahindi iko, na hiyo ndio lengo ambayo ilikuwa ni manifesto ya Kenya Kwanza, na sisi tunaunga mkono. Sema two term. Two term. Asanteni sana na Mungu awabariki. Oh, asante sana.
Yeah.
Huyu ni mheshimiwa. Haya, asante. Hiyo ni shilingi 10,000.
Asante sana.
Haya, karibu sana mheshimiwa.
Yani tulwetab kony wet kewe tulwetab kony tulwetab kony we. Tulwetab Kapondi we. Kongoi missing. Mimi nataka niseme tena asanteni kwa kufika hapa. Mheshimiwa Faruk, mimi nilikuwa nimeshaongea na hao wananchi. Akamwochi tukun chebo koret tukun kamwowo kobi. Kakumwoun kane Mheshimiwa Faruk kobi. Yosake tiwerin yenyo, mchokoren yenyo William Samoei Arap Ruto wanamkura maunyoto. Anga chame chepyosok missing, koi chepyosok yo kakemwony ngonyo kikase angie banak ndoune. Maunyoto ketiene koret nyenyo, lazima tie kila chi nekwen nyenyi maunyoto. Makeista Arap Ruto, makebakakta Kapondi. Woni kikikwer Kapondi akayuti TZ. Ketisane kikiti Kapondi Ni bana kwa muda mrefu sana. Ndio une? Kwa hayo machache, ani kama nominated wenu Mheshimiwa Eunice Yego Kirui, nominated kwa ajili ya wamama. Nimeleta shilingi 50,000.
Very good. Ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Huyu mama ako sawa basi sawa. Aendelee asiendelee? Asante sana mama wetu.
Bas, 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 bas. Tusikize tafadhali. Wageni wetu kwa ujumla na watu wote wa Mount Elgon, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina ni Mheshimiwa Jacob Maruka Psero, MCA Chesikaki Ward. Langu la kwanza ni ya kwamba sisi wote watu wa Mount Elgon, kura zote kwa nani? Ruto, si ndio? Kura zote kwa nani? Ruto.